Alexander TV for professional update.
Na inawezekana hata vile vitu wao wanavyofanya viishi hata kuendelea. Wakafulia hata wakawa kawaida. Maana naye wafanya wakuwe vile ni Mungu. Unajua hata shetani naye ni Mungu. Hata mimi hapa ni Mungu.
Bani kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Makanu, pande shabu pande chumo kistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na mtumishi Majaliwa. Leo tumekuja kuzungumza naye mambo mbalimbali, lakini pia leo tunakwenda kupata neno la Mungu kutoka kwake. Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Unaendeleaje mtumishi?
Namshukuru Mungu.
Ndio, familia inasemaje pia?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio. Maendeleo yako mpaka sasa hivi yakoje?
Namshukuru Mungu kwa yote.
Kwa yote. Ndio. Na vipi kwanza kuhusiana na mambo mengine ya kazi zako, huduma zinaendaje pia?
Namshukuru Mungu kwa kuwa naenda fresh.
Zinaenda fresh.
Ndio.
Ya jana niliwasiliana na wewe uliniambia ulikuwa kwenye huduma. Ulikuwa kwenye huduma gani?
Nilikuwa nikihubiri neno la Mungu.
Ndio.
Na waga ndio huduma wanafanya muda wote.
Muda wako mwingi unaotumia huko.
Muda wangu mwingi nautumia katika maombi, neno na kuhubiri neno la Mungu.
Ndio. Lakini katika uimbaji hauchukui muda sana.
Hapana.
Hapana.
Uimbaji hunipatii muda, unichukue muda wangu mwingi, hapana. Maana hiyo haina katika huduma yangu, ndio. Lakini huduma yangu ni kuhubiri neno la Mungu, kujua Mungu katika neno lake na kuomba ndo wajibu wangu mimi.
Ndio.
Ndio.
Ya huduma jana iliendaje?
Namshukuru Mungu kwa kuwa ametenda mambo makubwa na kumepata, kuna watu wakubwa ambao wamepata neema ya wokovu. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa.
Ndio.
Ndio.
Ya labda una kipi ambacho unaweza kuambia wale ambao mpaka sasa hivi labda wanaendelea kusikiliza neno la Mungu lakini hawayazingatia yale ambayo mtumishi unazidi kuambia kufuatana na yale ambayo Mungu anahitaji binadamu tuendelee kuyafanya?
Mimi tu nawaambia tu wajaribu kumuomba Mungu neema iwafikie.
Ndio.
Ndio, kwa maana maisha tunayoyaishi yana mwisho wake. Na mwisho wa maisha ya mwanadamu ndo tunajua baada ya kifo ni hukumu.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajue kwa nini yeye anaumbwa. Kwa nini yupo duniani. Ya ndo kitu cha kuweza kujua kwenye maisha. Unajua kuna watu wengi ambao wanaishi na hawajajua kwa nini wameumbwa. Na shida sio kuumbwa au shida sio kuwa unapumua. Shida ni kwa nini unapumua.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Na labda mpaka sasa hivi changamoto katika swala zima la huduma zako, labda mpaka sasa hivi unapitia changamoto zipi?
Changamoto ni nyingi tu, lakini changamoto ni vita tu na vita vya imani katika ulimwengu wa roho, kwa watu wanaokuwa pamoja nami, kwa mazingira yanayotuzunguka kambi. Mambo ni mengi, ndio changamoto ambayo nakutana nayo, na ni vita tu vya imani katika ulimwengu wa roho ndo ambavyo vinanifuatilia kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa tunayaweza mambo yote katika atutie nguvu.
Ndio. Ya, na pia tungezungumzia kidogo kuhusiana na swala la uimbaji. Ya mpaka sasa hivi umeishia wapi?
Hamna, mimi bado nipo kimya katika uimbaji. Ndio, nipo kimya kwa muda mrefu, maana bado ningali nafuatilia mambo ya huduma yangu.
Sasa hivi watu wanatamani kusikiliza ukihubiri kupitia nyimbo. Tutarajie lini kuona kazi yako?
Hamna, bado sijafikiria kweli. Bado ndio.
Ndio. Kwa bado tuendelee kusubiri kwanza.
Ndio, mimi natembea na ratiba ya Mungu.
Tuvumilie.
Kwa hiyo Mungu bado anahitaji nifanye injili ya kuhubiri mtaani kwa nyumba kwa nyumba. Ndio bado Mungu anahitaji. Kwa hiyo na kile ambacho Mungu anataka ndo nafanya.
Ndio.
Ndio.
Ya, na pia tuzungumzie kuhusiana na kitu fulani hapa ambacho nilikuta kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwepo ni kipindi ambacho kilifanyika na Mwagasombe akiwa amefanya na Wanyaturu Kwaya. Ilikuwa ni swala la ubatizo, lakini nilipitia katika comment kwenye kipindi hichi hapa kule YouTube. Ulikuwa umecomment unasema kwamba vijana mnahatarisha maisha yenu, msicheze comedy kisa kiasi hicho cha kuingia mambo ya Mungu, poleni sana. Ya ukawa kama vile unawapa pole na kuambia kwamba kile wanachokifanya ni kama vile wanachezea Mungu, yani mambo ya Mungu anakuwa kama vile anachezea.
Ndio.
Ya tungetaka tuelewe ilikuwa vipi kwanza mpaka ukaamua kuandika comment kama hii kwenye kipindi cha Wanyaturu kwa ambacho kilifanyika na Mwagasombe.
Ndio, nashukuru kwa hilo, lakini mimi nitatoa tu pole kwa vijana hao. Kwa maana kwenye maisha bro, mambo yote yawe na mpaka. Ndio, hapana kurukia Mungu, kumvaa Mungu, yani kumpanda Mungu mpaka juu. Mimi nijaribu kufuatilia comedy yao. Alafu nimekuta comment nyingi wame comment kule ni kama watu wameweza kufurahia na kile na ile jambo ambalo wamelifanya wale watu.
Ndio.
Lakini watu wameshindwa kuelewa nini ambacho kimeficha mapala. Watu wamefurahia yale mambo ambayo wameyafanya wana comedy, lakini wamefanya makufuru mbele za Mungu.
Ndio. Labda kwa upande wako wao umesema kwamba Baadhi ya watu wamecomment kwa kufurahia ile comedy.
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho hawakijui ambacho kiko nyuma ile comedy.
Ndio.
Labda kwa upande wako tungetaka tujue, utufunulie ni kitu gani ambacho tukijui nyuma ya comedy ile pale.
Ndio, kati ya komedi ile ambayo kati ya komedi yao ile kuna mambo ambayo wameyafanya kwa kumkufuru Mungu.
Ndio.
Alafu tena kitu ambacho hawajapatia zaidi, wamekufuru Mungu mpaka wakaenda kufuru na jina lake lenyewe, jina la Yesu wamelikufuru mule. Kuna neno moja ambalo wameongea, mimi na nukuu ile neno. Wanaongea kuwa eti kama Yesu ni cha wote. Ina maana ni cha wote, ina maana nake yale malaya kama nake yale malaya, ina maana neno fulani ambalo wameliongea mule. Neno ambalo ni neno ambalo la kumkufuru Mungu, ina maana ni maneno ambayo wale vijana tu kifupi, yani wanajitakia laana. Ile ni laana ambayo wanachukua.
Ndio.
Unajua bro, kwenye maisha ongelea Mungu unavyojua, hapana kumvaa, hapana kumpanda Mungu kichwani, hapana, ile ni kumpanda Mungu kichwani. Kwa ile maneno ya kwanza kuongelea jina la Yesu, kulikejeli, kulionyesha kama kwa namna fulani wao wanafikiri tu wanachekesha, na watu wa dunia hii ambavyo hawana akili nao ni kama minyama, nao wamecomment kule vitu vya kufurahisha eti wamefurahia ile comedy, lakini kwa kutokuangalia kwa umakini kama ile comedy na mkufuru Mungu, hawajaangalia kile kitu kwa umakini.
Ndio.
Na kwenye maisha ukisupport dhambi na mwingine ni mfanya dhambi vile vile. Ndio maana nimeachia ile comment pale, mimi kile kitu kiliniuma mpaka nilitamani labda, yani labda hata ingekuwa kuna uwezekano wa mtu kuchukua channel ya mtu na afute video kwenye channel, mimi ile video ningefuta.
Ndio.
Ina maana ile comment, ile comedy wamefanya vitu vya kumkufuru Mungu. Bro, kuna watu ambao wanatembea na laana. Hiyo comedy ambao wamefanya kama hawajatubu, bro, maisha yao kwa hatarini.
Ndio.
Na maisha yao tutakuwa yakawa hata mafupi au yakawa na laana huko mbele. Mimi kuna mtu ambaye niliwahi kupata taarifa yake, naye alikuwa anafanya vitu kama ya comedy ya kufurahisha watu hivyo.
Ndio.
Akachukua akawasha fegi mbili, sigareti mbili, akawasha moja. Akachukua moja akarushia Mungu hivi. Eti Mungu na wewe yako hiyo, akamrushia Mungu mbinguni, nyingine akafuta. Ule mtu alikufa.
Yaani anamwambia Mungu naye avute kidogo sigara.
Alichukua fegi moja akawasha katia mdomoni akarushia Mungu nyingine, Mungu chukua na wewe. Alikufa. Ndio, kuna mtu mwingine ambaye aliambiwa na mama yake kuwa mwanangu, huko unapoelekea huko uende pamoja na Mungu. Akamwambia mama yake eti gari yangu yote imeenea, maabiria kila kitu kimeenea, Mungu hana sehemu ya kukaa kwenye gari. Alifika kwenye barabara akapata ajali, akafa. Lakini ushangaa gari ya nani, ajali ya gari, hata yeye ambayo ilikuwa ndani ya gari kuvunjika, yeye akafa.
Ndio.
Ina maana kuna maneno ambayo wanadamu tunaongea lakini makufuru kwa Mungu. Hiyo maneno ambayo ameongea kule mwisho mwisho wa komedi yao ya kuongea kwa ale cha wote nake kumbe ale malaya. Maneno kama ya kumkejeli Yesu, ya kuanza kumwimbia vitu vya ndoa vifai bro. Mimi nawapatia pole, maisha yako kwenye hatari kama hujatubu.
Ndio.
Maisha yako kwenye hatari. Maisha yao yanawezekana hata yakawa mafupi huko mbele. Na maisha yao kama hawajatubu, kinachokiongea mimi nakiongea na shuhudia Mungu mbele ya kamera. Maisha yao watu yako hatarini. Kama hawajatubu wanatahadharisha maisha yao.
Ndio.
Bro, chezea kila kitu, hapana kukufuru Mungu kwa aina hiyo. Fanya kila kitu unachokijua, kunywa pombe, fanya komedia bangi bangi unavyojua, lakini kuanza kufika hadi hatua kwa kumfanya yani Mungu unakuwa unamkejeli hadi Mungu hadi jina lake unakuwa unalikejeli unalitaji.
Ndio.
Bro, nawapatia pole, maisha yako hatarini. Ndio kama tena huyu mwingine wa Fire Dragon, huyu si alikuwa ni mchungaji akawa anaimba tena vya dunia. Naye kuna interview yake nilifuatilia, anaimba nyimbo yake kama nini, kama nyimbo hivi, nyimbo fulani hivi ambayo haina hata nyimbo ambayo inamaanisha. Akawa anahojiwa pale. Lakini naye kuna vitu ambavyo ameviongea pale. Mimi nikaacha na comment kule. Ni vitu ambavyo anavifanya lakini vile vitu atatembea na laana.
Ndio.
Ndio. Mimi nikiangalia kwenye kitabu cha Waebrania hapa. Kuna kitabu, kuna andiko la Waebrania nakwambia kuwa mtu akishaonja kipawa cha mbinguni akianguka ni vigumu tena kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawapatia pole hao vijana, na kitu kiliniuma hicho ambacho walikifanya hapo. Wafanye comedy kama wanatafuta hela katika comedy, wanatafuta maarufu katika comedy wafanye, lakini hapana kwa kumvaa Mungu hivi. Kwa kumvaa Yesu jina lake hilo nalivaa hivyo, hapana, niole. Niole, na inawezekana hata laana imeshakuwa juu yao.
Ndio.
Na labda hata maisha yao yakawa karibu na wao kukufa. Lakini mimi kama mimi ninachowaomba watubu. Waungame kile ambacho walikifanya ili Mungu apate kufanya nini? Kuwarehemu kwa wote ambao wameyatenda, lakini wanaole. Ndio. Ndio kitu kama na hicho ambacho naweza nikawashauria. Wafanye comedy wanavyojua, hata waimbaji wa Bongo Flava waimbe wanavyojua. Hapana kwenda kumpanda Mungu kichwani. Imba unavyojua, hapana kwenda kumpanda Mungu kichwani. Na unaweza kumpanda Mungu kwa jina la Mungu, maana tunajua hata shetani naye ni Mungu. Hata mimi hapa ni Mungu.
Ndio.
Lakini hapana kumpanda Mungu kwa kumtaja mpaka jina lake lilipitalo majina yote. Ina maana kitu ambacho wamekufuru ni nini? Wangetaja hata jina la Mungu labda watu wangeelewa, ni Mungu wa dunia hii ni shetani. Wangeelewa hata Mungu Ni mababu wangeelewa.
Ndio.
Lakini ile kumpanda Mungu mpaka unataja jina lake Yesu, unalitaja nini yeye, unataja wa mbinguni. Ile ndo wamekufuru. Wamekufuru ndio. Hakuna kitu ambacho wamekifanya pale kwenye ile comedy, na mimi kwenye maisha yangu nawaombea tu rehema kwa Mungu, lakini nao pia waungame walichokifanya, lakini bila hivi hukumu iko juu yao, laana iko juu yao, na maisha yao yatakuwa mafupi.
Ndio.
Hiki nakiongea mbele ya kamera, hiki mtakishuhudia. Tarehe ya leo ni tarehe 10, ninavyojua tarehe 10. Lakini kitu ninachokiongea hapa mtakishuhudia. Kama hawajaungama kile walichokifanya, mtaniambia kuliongea kweli. Maisha yao yatakuwa mafupi au atatembea na laana. Kwa hiyo vijana tujitahadharishe kumkufuru Mwenyezi Mungu au kumpanda Mungu, yani zoea baba yako, tukana hata baba yako. Hapana Mungu, hapana.
Ndio.
Mungu ndo hapana.
Bora afanye yote lakini asivuke mipaka.
Yani fanya yote unayojua, fanya hata comedy eti, fanya hata comedy Mungu wako ila fanya hata hivi yani, lakini kwanza kusema naacha ile hivi no, yani unakuwa unaonyesha Mungu kama hali ya kumkejeli hana hata kitu bro. Pole. Mimi nawapatia pole.
Ndio.
Pole kabisa. Yani kile kitu kiliniuma. Nilivyopitia ile comment, yani kile kitu kiliniuma. Alafu kitu ambacho kimeniuma zaidi ni ile kuona watu wanavyo wa comment kwa furaha kule, watu wanacheka cheka, wanatuma makopa kopa kucheka cheka nini. Nikaangalia angalia watu wanavyopotea hivyo, wanaona kama vile wamefurahisha. Wamefurahisha nini hapa? Hawajafurahisha hata kitu, ni makufuru tu ndio wanafanya huku. Na nyinyi na wao wanadamu kwa ajili nao ni wanakili kama minyama, nao wameweza kuchangia ile makufuru ya watu. Wakayakufuru na waka comment pale kama wanafurahia. Lakini kwa mtu ambaye anajielewa sasa comment ile comment wa kufurahi. Na ndio kwa maana mimi nimecomment vile ili kuwaonesha kuwa hawajapatia, na nimeshukuru wewe kuja kunioji hivi na wakemea wale ambao walicomment, yeyote ambaye amecomment kwenye ile comedy.
Ndio.
Akili yake naiona kama ya mnyama. Maana akili ya mtu ambaye anajielewa sasa comment ile comment vile. Unajua kwenye comedy bro tunafuata matendo yao na maneno. Katika matendo kweli walichekesha, lakini tukiangalia maneno yao walikuwa kimkufuru Mungu tu. Kwa mtu ambaye na tunajua injili ni nini, injili inatoka kwenye maneno na ni habari njema iletayo wokovu, ndio injili.
Ndio.
Na mimi ninapokuwa nikihubiri katika neno langu watu wataokoka. Na shetani anatumia watu wake kumtukana Mungu kupitia maneno. Na wale vile ni kama walitumiwa na shetani wakafanya eti ni comedy, kumbe wanamtukana Mungu kupitia nini? Maneno. Sasa yale maneno yao kuna watu ambao wameshawishika na wakayapenda. Na ndio wale ambao wamecomment kule vya kupenda, na wale watu ambao wamecomment vya kupenda kule. Ina maana ile injili wameipenda, na wanapopenda ile injili ambayo haitokani na Mungu ni makufuru kwa Mungu. Wao ni mali ya shetani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu tuwe na kuwa na angalisho pia kwa comment vitu, hapana kwa haraka haraka comment vitu, chunguza yale maneno aliongeleka kule, je, analeta utukufu kwa Mungu au hayaleti utukufu? Kwa hiyo ndio kitu kama nacho sasa nikaongea. Mimi hawajanifurahisha hata kitu, na nawaombea tu kwa Mungu awarehemu.
Ndio.
Ndio.
Ya, labda unaweza ukachukua fursa hii hapa labda kuambia nini wale ambao walifurahia kupitia komedi ile, pia nini ambacho unaweza ukawaambia ndugu zetu ambao walikwenda kuifanya komedi ile ambayo kwa upande wako umeona ni kama vile kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Kuwashauria wale watu ni kwamba mimi mashauri yangu kwa wote ambao wamecomment comedy ile, Mungu awarehemu na pia waombe rehema kwa Mungu.
Ndio.
Maana maisha haya ndio tunaishi hapa chini ya jua ni maisha ambayo yana muda. Mimi na hiki kitu waga nakiongea. Na shida katika maisha haitakiwi tuishi kama tunavyotaka tuishi, bali tunatakiwa tuishi kama yeye alivyotaka tuishi hapa duniani.
Ndio.
Na wanadamu wengi leo kwa kuwa wanakubali kuishi maisha ya wanadamu, ndio maana leo hadi akili zao zimekuwa kama minyama. Lakini Mungu hajatuumba tuishi kama wanadamu, bali Mungu ametuumba tuishi kama watu.
Ndio.
Na tunapoishi kama watu, hapo ndipo utakapoweza kuwa na uwezo wa kuweza kutiisha minyama. Maana najua wewe unaweza kuwa kwa mwanadamu, unaweza kuwa uko hivi ulivyo hapo, lakini wewe ni nyama. Wewe ni imbwa, wewe ni kuku au ni ng'ombe. Lakini maadamu mimi nitakapokuwa kwa hali ya utu, naweza kukutiisha wewe ambaye ni mnyama. Na ndio kwa maana naangalia minyama na minyama inasapotiana yo kwenye mitandao.
Ndio.
Wale walioigiza ile comedy, kwa akili yangu mimi, kwa ufahamu wangu unavyojua maandiko, wale ni minyama. Wale ni minyama. Maana yote ambaye anaishi kwa asili ya wanadamu ni mnyama.
Ndio.
Na wale walio comment ile nao ni minyama. Lakini maadamu wangekuwa ni watu, wangeweza comment ya minyama. Na ndio kwa maana kwambia wawili wasaka tembea pamoja bila kupatana. Mpaka nyinyi mnatembea pamoja na maana mna ushirika. Na ndio kwa maana wao wengine ni minyama, ndio maana wamekomentiwa na minyama kama wao. Lakini Mungu anahitaji tuishi kama wanadamu.
Ndio.
Tuishi kama watu, ndio Mungu anachokihitaji. Kwa hiyo mimi nawaombeni tu wale ambao walicomment comment hiyo, waombe Mungu awarehemu na warudi kuwa kwenye watu.
Ndio.
Waishi kama watu, hapana kuishi kama minyama. Na wale ambao wamefanya komedi hiyo kuwa vile kichekesho kwa watu, lakini mambo ya kumkufuru Mungu, warejee kwa Mungu awarehemu na wapate kufanywa kuwa watu, watoke kwenye hali ya unyama.
Ndio.
Ndio mashauri yangu kwao.
Ndio.
Unajua katika maisha bro, katika maisha wache kufurahia kwa nini unaishi.
Katika maisha wache kufurahia kwa nini unapumua na wache kufurahia kwa nini upo wakati huu. Lakini furahia unakifanya kile ambacho Mungu anakusudia ukifanye wakati ambapo unaishi. Ndio furahie. Kwa hiyo wanadamu wengi wanafurahia kwa kuwa wanaishi. Wanadamu wengi wanafurahia kwa kuwa wanapata hela, wanatembea. Lakini hiyo ni jambo ambalo hatutakiwi kufurahia hicho, lakini tufurahie kile ambacho Mungu anataka tukifanye, tunakifanya ndani yetu maadamu tunapumua. Hicho ndio cha kufurahia.
Ndio.
Maana unaweza kuwa unaishi kumbe umeshakufa. Lakini ukiwa unajua kile ambacho Mungu anahitaji ufanye kwenye maisha yako na unakifanya, hapo unaishi. Lakini ukiwa unaishi na hujui kile ambacho Mungu anataka ukifanye, hapo unakuwa umekufa. Na ndio kwa maana mimi naangalia wote ni wafu, acha wafu wazike nini? Wafu wao.
Ndio.
Na ndio kwa maana naona wote ni wafu, lakini Mungu anahitaji kuwafufua. Na wanafanya vile vitu kwa kuwa ni wafu, na kwenye fikra wametiliwa nini? Giza, hawaoni mwanga. Kwa hiyo naongea maneno haya, naombeni tu ndugu zangu, Mungu hakutaka kiumbe chote alichokiumba kipotee, lakini kwa upotovu wetu wanadamu ndo tunajifanya tupotee, ila bado Mungu yupo na muda bado upo, ungali unapumua, nenda ukaombe rehema, Mungu akurehemu. Hata wao, hata roho na akili wakifuata maneno ambayo mimi naongea watapata toba ndani yao, kwa kuwa wakiangalia kweli kuna maneno makufuru walioyaongea kwenye ile komedi yao, kuna maneno machafu ambayo wameongea kwenye ile komedi yao, kuna maneno ambayo hayafai.
Ndio.
Ina maana hata neno ambalo na imagine kwa kitu kimoja, wao vile ni vigumu wao hiyo kifaru kumwambia yule mwingine ndugu yake kwa babake ni malaya. Auza kamwambia hivi, eti babako ni malaya, babako ni cha wote, ni vigumu kumwambia vile. Lakini kama wao wanaheshimu baba zao, wanashindwaje kuheshimu Mungu aliyeumba baba zao? Ina maana Mungu wanamchukulia Mungu ni wa kawaida, kwa kuwa wao hawamjui Mungu na wao wana watu wa Mungu ni watu wa mapepo, wa mashetani.
Ndio.
Kwa hiyo vile ambavyo namchukulia baba yako, unatakiwa ndio mchukulie, yani kile kiwango ambacho unamchukulia baba yako unatakiwa kiweke double kwa Mungu. Kwa kuwa bila Mungu baba yako hayupo.
Ndio.
Lakini bila baba yako Mungu yupo. Kwa hiyo kile kiwango ambacho unamchukulia baba yako unatakiwa ukichukulie double kuliko nini? Kuna ni juu ya Mungu. Na ndio kwa maana aliongea eti Yesu ale cha wote ale malaya. Je, hivi una imani kwa yule kifaru anaweza kaambia yule mwenzake eti baba yake ni malaya? Hapana, wataleta fujo kwenye kundi.
Ndio.
Ni vigumu kumwambia vile kwa kuwa wanaheshimu baba zao. Lakini wanashindwa kumheshimu Mungu aliyefanya wao wapo na anayefanya baba zao wapo. Lakini kwenye maisha bro, tunajiingiza kwenye hatari wenyewe, mwisho wa siku tunasema tumelogwa. Eti kitakacho kutokea laana au nini nalogwa. Hapana, hujarogwa, umejiloga wewe mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo mashauri yangu, walifanya kitu kibaya. Watu ambao tunajua na yote ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anajua maandiko atakapofuatilia hii comedy ataongea kweli, yule mtumishi anaongea cha kweli. Watu ambao wanajua maandiko kweli wamefanya kitu kibaya, wanatakiwa waombe rehema wapate kumrejelea Mungu. Lakini bila hivyo, moto ni fungu lao, laana ni fungu lao, na maisha yao ni mafupi na kufanyikiwa kwao kutakuwepo kwenye maisha.
Ndio.
Ndio kitu ndo finish hapo namalizia hapo.
Unaweza kumalizia. Ya, labda na kipi cha mwisho ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV Online na kufuatilia muda huu?
Mimi cha kuwaambia tu ni kwamba mimi cha kuwashauri kwa watu tunaangalia vitu vya kucomment kwenye mtandao.
Ndio.
Lakini pia cha kuwashauri tuangalie majira na nyakati tumewekewa chini ya jua yanatembeaje kwenye maisha yetu, kwa kuwa mwanadamu hajui kesho ndo fumbo. Na kama kesho ni fumbo, leo yako ndo leo, na leo ndo atakiwa uishi leo. Ni vibaya kuweza kuishi maisha ya jana, unatakiwa uishi maisha ya leo kwa kuwa kesho pia hujui, maana leo ndo mwisho.
Ndio.
Ukiishi maisha ya jana, nguo ambayo ulivaa jana utaivaa tena leo kwa kuwa haujui nini.
Haujui.
Nguo ambayo ulivaa jana utaivaa tena leo kwa kuwa hujajijua.
Ndio.
Kwenye maisha hutakiwi kuishi maisha ya jana, unatakiwa uishi maisha ya leo. Kwa kuwa lakini pia hutakiwi kufikiria kesho, kwa kuwa hata ukifika kesho ile kesho utaita leo.
Itaita leo.
Na ndio kwa maana leo ndio siku yako ya kujiandaa. Kwa hiyo mimi mashabiki nawaambieni tu ni kitu kimoja, ni hivi. Watu wanaonifuatilia ni hivi, tujaribu kuishi maisha ya leo na tukifikiria leo hivi baadaye ya leo kutakuwa nini juu ya maisha yetu. Na kwenye maisha tukwepe kuishi maisha ya jana. Maana kuna vitu ambavyo ulivifanya jana vilikuwa kinyume na Mungu. Hautakiwi kuishi vile vitu tena leo. Unatakiwa uishi maisha ya leo na hutakiwi kufikiria kesho, kwa kuwa kesho hata ukifika ile kesho utaita leo.
Ndio.
Unatakiwa uishi tu maisha ya leo na ukifikiria baada ya leo utakuwaje. Leo ikiisha kwako itakuwaje. Kwa hiyo ndio kitu cha kuwashauria, tutengeneze maisha yetu katika njia iliyonyooka, njia ya kumcha Bwana, katika njia iliyo ya kweli na uzima wa milele.
Ndio.
Kufuatilia TV hivi, endeleeni kufuatilia Alexander TV kwa kuwa inapasha habari ya huku na kule, lakini pia katika habari hizo mnazoendelea kufuatilia, mfuatilie habari ambayo inawaelimisha na kuwaletea kitu ndani yenu, kwa kuwa imani inakuja kwa kusikia na kusikia inakuja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo fuatilia ujue kile ambacho kinatakiwa kukujenga ndani yako, cha kukupotosha achana nacho.
Ndio.
Mimi sio kila kitu ambacho kwenye Alexander TV nafanyeje, nafuatilia.
Unafuatilia.
Mimi kuna vitu vyangu ambavyo nafuatilia, nikiangalia nafuatilia. Labda kuna muda nikiangalia kambi inaendelea kuharibika aje nafuatilia, maana kuna tupo habari njema na habari mbaya, vyote vinatupwa huku ili kuonesha mazingira tunatembeaje. Kwa hiyo kambi inaendaje, vyote vinatupwa huku.
Sasa hivi kambi inaendeleaje?
Kwa hiyo endeleeni kufuatilia vyote, vyote ni vyema kufuatilia, lakini sio vyote ni vyema kuweka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia Alexander TV, ni TV tu kubwa kambini ambayo inatupatia habari ya huku na kule na kutupatia ufahamu, tuangalie kambi inavyopotoka, inavyoelimika katika upande pia wa elimu iliyo bora.
Ndio.
Endeleeni kufuatilia hivyo, lakini pia endeleeni kusafisha njia yenu, muangalie matendo yapi ambayo yanatakiwa kuyatenda maadamu ni leo, kwa kuwa kesho hatujui.
Ndio.
Na ya jana yaache jana, kwa kuwa jana hautaweza ukairudilia tena kuwa tena kama leo.
Ndio.
Kwa hiyo ya leo ni leo na ya kesho pia anaijua Mungu.
Kesho ni ndio.
Fanya tu leo yako ukifikiria baadaye leo yako kutakuwa nini, na Bwana awabariki.
Ndio.
Amen.
Amina sana. Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano pande shabu pande chuma ukistuka mfupa ona. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa na mtumishi Majaliwa. Tulikwenda kuzungumza naye mengi tu ambayo yalikuwa yakiendelea hapa nyumbani kwetu. Hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma ya kamera niko na director Vani na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.